Sababu wanaotuumiza, wanaotuletea shida ni wale tuliowatendea mema. Wale wanaotufanyia mabaya ni wale tuliowatendea mema. Wengine tuliwatoa kijijini tukawaleta Uvira, ndio waliotugeuka. Wengine tumewafundisha biashara, ndio waliotugeuka. Wengine tumewasaidia na kuoa, ndio wanatuita wachawi. Wengine tumewatendea mema, ndio wanaotusema vibaya. Wengine tumewasomesha, ndio wanatuambia eti tuliwalea kwa shida. Unajiuliza, huyu kiumbe nimfanyie kitu gani? Nimemsomesha shule, nimetumia pesa zangu, bado anawasimulia watu kwamba nilikaa kwa mjomba kwa mateso, nilikaa kwa baba mkubwa kwa mateso, nilikaa kwa shangazi kwa mateso, nilikaa kwa yule ndugu kwa shida. Unamuuliza, hebu tuambie shida na mateso. Anakwambia, unajua alikuwa ananiamsha asubuhi kuchota maji. Unajiuliza, kuchota maji ndio mateso? Alikuwa ananiambia niende nikalishe mifugo. Kulisha mifugo ni mateso? Yaani watu wanaotuvuruga vichwa sio wengine, ni wale tuliowatendea mema. Alafu Biblia inatuambia tutafute kuwa na amani na watu wote, wakiwemo hao. Hawa ambao wametuumiza. Fikiria, kuna watu una taarifa ndio walioua baba yako, ndio walioua ndugu yako uliyempenda, ndio waliompiga risasi ndugu yako wa karibu, unawafahamu. Alafu Biblia inakuambia tafuta kuwa na amani na hao. Mwangalie jirani yako, mwambie kwenda Bukavu ni rahisi, lakini kwenda mbinguni lazima ukomae.